Lililopelekea ukaweza kuandika. Makofi mazuri.
So today is not a Thanksgiving homecoming event. That one is coming. Hiyo inakuja shortly. Na hiyo tutakuwa wengi. Nafikiri tutatafuta nafasi kwa sababu sijui tutatafuta wapi, tutakuwa almost 100,000. Kwa sababu kuna watu wanasema sijui fulani hataki kwenda nyumbani, fulani ati hataki kuonekana nyumbani. They should know we are very proud members of this community and we are very proud Kenyans at the same time. So wale walikuwa wanaongea wakiwa mbali wakiuliza siku ile nitaenda nyumbani, it is coming soon. And they will be shocked kwa sababu tutajaa, kujaa, kujaa. And the whole country will come and be with us because this position I hold today is not a position for a particular county or a particular region. This is a position for Kenya. And therefore, we'll expect to see many of our friends from across the country when that event happens in a few weeks' time. Na najua maadui wetu wa kisiasa walikuwa wametungojea pale kwa barabara. Wako barabarani hapo wanatungojea, ile miradi ilikwama. I have bad news for them and good news to the people. The bad news for our political detractors and the good news for the people of Kenya, including the people of Tharaka Nithi, Embu, and Meru, is that the government of Kenya now has money to revive and complete all stalled roads. Yeah. So kazi sasa ndio inaanza. So in the next 2 years, our business will to make sure we track all the roads projects that were started, they stalled, we finish them, and we have funding to make sure that those roads are completed. Wakati Wakenya kutoka kila sehemu ya nchi wanaponufaika na maendeleo ya serikali hii ambayo mimi sasa ni naibu wa rais, hata nyinyi kaunti zetu hapa mahali nimezaliwa, hata nyinyi munufaike na maendeleo, kwa sababu this region is also part of the Republic of Kenya. Kwa sababu kuna watu wanafikiria we will either forget home or we will stay far away and not address the things that relate to where we come from. But Tharaka Nithi, Meru, Embu is part of Kenya. And therefore, we will go out of our way to make sure that this region and the rest of the regions of Kenya get maximum development from this administration. We have 2.5 years. We have roads, we have electricity, we have water, we have markets, we have KIPES, we have all these programs. But there are people trying to say, please, we don't need anything. We are waiting for another government. I want to urge you not to fall into the tricks of evil-minded politicians. An evil-minded politician is the one who wants to spoil for mwananchi if they realize they are not benefiting individually. Today, even if I was not Deputy President of Kenya, I would support the development of Kenya and the development of this region, even if I was not Deputy President. Because that is the right thing to do, isn't it? Kuna watu wanasema ati if I am not a mheshimiwa, wacha tuharibu hii maneno wananchi wasipate kitu. That is evil, it is unpatriotic, it is reckless, because if our people can get benefits from this government which they voted for, that will be the happiest thing.
If our people miss out just because of stupid politics, incitement, you've seen even areas where the support of this government was not even much. But they have put down their pride, they are working with the president, and their things are moving. Kwa sababu ile shida tumekuwa nayo ni kwamba for the last 2 years, Rais Ruto amekuwa one man guitar. Ako peke yake. Ndiye minister, ndiye deputy, ndio kila kitu, yeah? And you know it is wrong. Na unaona ndio wale watu wanaongea huko nje wakijaribu kutufundisha kazi ile iliwashinda, ati wanatuambia ati tusisaidie rais, ati tukue wakubwa kama rais, tuwe level moja na rais, ndio sisi tuwe tunangojea wakati rais anakuja tunakuja na yeye, kwa sababu ati wanatuambia ati deputy president ni kama rais. Is that true? Is that true? Sio, ni upuzi. Yeah, hiyo ni ukumbavu, kwa sababu there can only be one leader. Alafu the rest of us ako hapo. Na nani alikuambia hata hii ya deputy ni kiti kubwa? Nani alisema ni kitu kidogo? Si ni kubwa sana? Lakini tamaa, ukiwa na tamaa unataka sasa ati ukue kama rais. Na wewe si rais, wewe ni naibu ya rais. Badala ya kutosheka na hiyo na ufanye kazi kwa bidii, alafu labda siku ingine Mungu atakuhurumia. Kama unatafuta ingine, Mungu atakuhurumia. Tukwamue maendeleo, tuko na miaka 2.5, we have no time. Wale walipoteza time, miaka 2 ikaisha, wamezama, sasa wanapiga kelele wakiwa nje. Mimi nataka mniulize mwisho wa mwaka huu, after 1 year in office, tufanye kikao hapa, mniulize ni nini ambaye haikukua wakati nimeingia, na after 1 year ni maendeleo gani nimeleta hapa. Si namna hiyo? Mniulize ni barabara gani imejengwa nikiwa ofisi the last 1 year. Ni mradi gani ya maji? Ni miradi gani ya stima? How many markets have been built? Hiyo ndio agenda yangu. That is the way I have planned my time. Na niko busy sana. Naona watu wengine wanataka tuanze kujibizana. Niko busy. I am a man on a mission. I'm very focused. Niko busy. I am not available. I am not available. Lakini waambiwe hiyo tabia mbaya wakome. Wakome. Yes. Will not accept it. Kwa sababu hii madharau mingi, kuna watu wamejawa na kiburi, kuna madharau mingi. Wajue ya kwamba sisi we are not pushovers. We are not pushovers. And the way we work is different. Sisi siasa yetu tunapiga tofauti. Naona mtu anajigamba ati amekutana na watu 5, sijui amekutana na watu 20, sijui amekutana na ngapi. Ajui some of us can call a million people